Asante kwa nafasi ya kipekee kabisa, ningependa kulishukuru Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Pia ningependa kumshukuru Dr. Mapana ambaye kwa takribani wiki mbili amekuwa akizungumza na sisi kwa ukaribu sana hapa ofisini, lakini pia kwenye simu, hata mida ambayo ni late sana anapiga, anasisitiza, jamani, tutafute solution, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa ningependa kumshukuru kwa ushirikiano wake, lakini pia ningependa kumshukuru kwa uelewa wake, maana mwanzoni tulivyokuja hapa kuyajadili haya mambo, tensions zilikuwa ziko juu, jazba na kila kitu, kila mtu anasimamia kwenye engo yake ya biashara ambayo ni haki ya kila mmoja, lakini kwa hekima yake na busara yake aliweza kutushusha na kutusaidia kuangalia namna ya kuweza kufikia makubaliano ambayo yana manufaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo binafsi ningependa kumshukuru Dr. Mapana kwa uvumilivu wake, maana hizi ni biashara ambazo zina changamoto nyingi, zina ubinafsi mwingi na zina hisia nyingi. Kwa kuweza kufikia haya maamuzi tuliofikia leo, ningependa kumshukuru yeye pia, lakini pia ningependa kuwashukuru watu wote waliohusika katika process hii, Ibraah kwa kuonyesha ushirikiano wake, lakini pia wadau mbalimbali kama Msigwa hapa nyuma ambaye amekuwa consultant mzuri sana na ameshirikiana na sisi kwa ukaribu sana kuweza kufikia hii suluhu ambayo tumeifikia hapa leo. So kwa kusema hayo, ningependa kusema migogoro haikosekani kwenye mikataba, migogoro haikosekani kwenye biashara na migogoro haikosekani kwenye malebo au management companies. Lakini vitu vinapofanyika kwa utaratibu wa mazungumzo na maafikiano ya kueleweka, suluhu zipo na tunaweza tukaachana bila kuwa na heka heka wala ugomvi ambao hauna tija. So that being said, leo tarehe ngapi? Tarehe 23. Leo tarehe 23 mwezi wa 5, siku ya Ijumaa, ningependa kusema kijana Ibrahim maarufu kama Ibraah is officially an independent artist, na kuanzia leo atakuwa na uhuru na haki ya kujisimamia kama msanii ambaye ni independent, na atakuwa na uhuru na haki wa kutafuta biashara kama msanii ambaye ni independent.